Kupitia Instagram, mwimbaji Kayumba amewalipua director Elly Mzava pamoja na Rayvanny kwa madai kwamba wamemdhulumu pesa yake. Ameweka hii hapa screenshot ya barua aliyoandika, nitakusomea. Kaweka ni RB amefungua kesi dhidi yao, ameweka picha ya director Mzava, ya Rayvanny pamoja na conversation za kwenye nini hii WhatsApp. Kwenye caption ameandika, mimi ni mmoja kati ya wasanii wanaopambania ndoto zao wenyewe usiku na mchana pasipokuwa na lebo yoyote hapa Tanzania. Ni Mungu, media na fans wangu wanapenda mziki wangu ndio wanaofanya niwepo masikioni mwa watu mpaka leo. Leo nitawaambia kitu ambacho hamjawahi kukijua na nitawaambia kwa nini nimewaposti hawa wawili. Mnamo mwezi wa pili mwaka jana nilikuwa na project yangu ya album inayoitwa Fine Tape. Humo ndani kuna collaboration kadhaa ikiwemo Shake nilomshirikisha ndugu yangu Rayvanny, na kwenye collab hiyo nilipaswa kutafuta milioni 7 ambayo niliambiwa na ndugu director Elly Mzava ambaye yeye ndiye atakaye shoot video hiyo. Nilimtafutia Mzava milioni 7 na nikamkabidhi ndani ya ofisi za Next Level Music Mbezi Beach kwa kuamini nitapata kitu kizuri kwa kuwapa fans wangu, lakini haikuwa hivyo. Badala yake mizungusho ikaanza baada ya kuwapatia pesa na ile video tuliyokubaliana haikufanyika mpaka leo hii, na pesa yangu wakachukua pasipo kuangalia kuwa mimi ni kijana mdogo tena ninayepambania ndoto zangu kwa nguvu zote. Lakini sikuchoka, nikajaribu pia kuwatafuta uongozi wa Rayvanny na nikaongea nao mara kadhaa, lakini jitihada zangu hazikuzaa matunda na nikaonekana ni msumbufu kwa kudai haki yangu mnyonge mimi. Sasa nimeona ni posti hapa kwenye Insta yangu, sio kuwadhalilisha, hapana, ila nimefanya hivi fans wangu mlifahamu kuwa nimedhulumiwa, lakini pia serikali ya mama yangu Samia Suluhu Hassan naomba waliangalia hili, kama kuna msaada wowote wa mimi kupata haki yangu basi nisaidiwe au tushikane mashati, maana nimevumilia vya kutosha kusubiri haki yangu siipati. Tusije onana wabaya. Nikusomee katika barua hapa alichokiandika Elly Mzava. Ameandika, mimi Elly Mzava nimekubali kulipa kiasi cha pesa shilingi milioni 7 kamili kwa bwana ndugu Ismail Juma Mandoti leo tarehe 4 na namkabidhi milioni 2 na laki 9. Kiasi kilichobaki milioni 4 na laki 1. Milioni 2 nitalipa tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2023. Nyingine shilingi milioni 2 na laki 1 nitalipa tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2023. Mdhamini wangu ameandika hapa Nyanda Silas Isangi, mdaiwa mtuhumiwa Elly Mzava. So hapa alimshtaki, na hii hapa ni RB ya mwaka jana, kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Okay, so kwa mujibu wa RB hii bwana Mzava yeye alishtakiwa kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Maana yake ni kwamba Mzava alikuwa ashakubali kulipa hili deni, lakini naona kama hajalimalizia. Na ndio maana leo Kayumba ameamua kuandika hivi kwa sababu kuna deni lililobakia. Sasa hapa ni conversation. Naomba ujitahidi kakaangu nisaidie kwa hili. Subiria tunamaliza. Bro, naomba unielewe, alafu ukae upande wangu, ulinde ugali wangu kwa hii respect my job. Najua kakaangu mnavyopambana na kuahidi tuna shoot wiki inayokuja lazima. Sasa huyo ni Mzava anamwambia subiria tunamaliza. Hapa vipi mzee wangu, vipi hali mwanangu siku hizi siku zinazidi kukimbia, jambo tunaua. Kesho nimalize mzee, utaona kukusumbua mwanangu kiroho safi kama nilivyokuletea, umeshindwa kufanya kazi tuliyokubaliana, basi nirudishie pesa niangalie mambo mengine. Na kuomba lakini sisi familia, pesa na kazi zisivunje ukaribu wetu. Mzava akajibu, kaka, mpaka nikusanye watu washamnunulia material, bila hivyo tushoot video kaka. Mkubwa wangu, hii video naona kama haiwezekani, kwa hiyo cha kufanya kakaangu, naomba unirudishie pesa yangu leo kibinadamu tu kakaangu. Huyo ni Kayumba anamwambia Mzava. Mzava akajibu, mimi naomba sorry, Ray ndio anazungusha mchongo wako. Mara ya mwisho umeongea naye mimi niko naye, akaniambia tupange siku, nikipanga anasema subiria. Halafu Mzava akaendelea, subiria pesa yako nilikuwa nimeshaitoa, niko naomba warudi ndo nikupe. Kamwahidi kumrudishia. Sasa huyu ni manager wa Ray, ni mdogo wake Ray bila shaka. Sasa akamtumia pia manager, inakuaje hivi bosi, mnaonifanyia ni sawa kweli? Ina maana gani ya kuwa ndugu na kufanya kazi pamoja? Meneja wa Ray akasema, mbona uliongea na Ray, shida imekuwa nini tena? Maana Ray alisema ataongea na Mzava. Alafu Kayumba akajibu, Ray aliniambia kuwa ataongea Mzava anirudishie pesa yangu kama hawezi kushoot, ili ikiwezekana ni shoot na mwingine, ila mpaka leo kakaangu wiki zimepita. Akaambiwa, naomba nifanyie kazi, sisi familia bana, pesa na mambo mengine ni madogo sana kuharibu ukaribu wetu, so nadhani mpaka kesho tutapata mwafaka. So manager alimjibu vizuri sana hapo, lakini inaonekana kwamba ndio hivyo, pesa hajalipwa, na Bwana Kayumba uvumilivu umemshinda, ndio maana akaamua kuwalipua hapa kwenye page yake ya Instagram. Watu wanasemaje kuhusiana na ujumbe huu? Kuna huyu anasema this is not fair, lakini sasa kumpa dogo video tu naye aendelee na kutafuta ugali wake, kuna shida gani? Hata kama msanii mkubwa huna cha kuingiza, ila mtazame huyu mdogo anayepambania kukuza mziki wake na kusaidia familia yake. Wote hapa tumeshuhudia safari ya Kayumba since BSS, ni amepambana sana ukilinganisha na Wahindi na washindi wengine wa BSS mpaka kufika hapa. Kayumba amepambana sana, tusimdidimize, ni tumnyanyue tu ili wote tufike tunapopataka. Na madirekta pia tunajua mnakula pesa ndefu sana kwa wasanii wakubwa, basi kwa sisi maskini tunajitahidi kutafuta fedha zile mnazotuambia, basi tukizipata tusizungushane. Tunajua ni ndogo, lakini kwetu ni kubwa sana. Ni bora tu kuwa muwazi ili tujue nyie madirekta wa gharama. Stay strong. Pole sana kaka, ngoma zako jamani tunazikubali, ila why wafanya hivyo? Mwingine anasema Mzava tapeli huyo. Kuna huyu anasema da, hii kitu inazidi kutufunza mengi sana kupitia kaka zetu na ndugu zetu, but hakuna safari inayokosa changamoto. Kuteleza ni kipimo cha kuiweka sawa akili yako. Kikubwa ni kumwomba Mungu usianguke, zaidi ya kushindwa kuinuka. Never give up brother. Thamani inakuja pale unapokuwa na kitu, ila wakikutumia unakuwa adui na kukuona si mwema. Sio hao tu, wapo wengi kwenye tasnia, lakini bidii na nia itafanya ufikie malengo. I'm so sad to hear that. Kuna huyu hapa anasema, yaani mtu anatafuta hela yake kwa jasho, alafu anatokea mtu anadhulumu, anatanua mjini, kumbe kuna hela ya dhuluma inamnenepesha. Siku zote najua kitu cha dhuluma hakidumu, ipo siku. Huyu Mama Samia sasa atachoka. Fanyeni vitu mkiwa na mikataba na mwanasheria, kila siku mnaambiwa, ila pole. Comment nyingine unasema sometimes bana it's hard kweli kweli. Unajua kuna ile unaamini vijana wenzako wanajua haso zako, hawawezi kukuletea snitch. Hao hao wanaleta snitch. Da, this hit me different. Bora hata uliwaandikisha kwa maandishi hivi hivi ungeonekana mgaigai mzee. May God be on your side, haki kupate. So wengi sana kwa kweli wamesikitishwa na hiki kitendo na vile vile wanampa moyo Bwana Kayumba. Pole sana Kayumba. I hope hiki ambacho anakisotea atakipata, kwa sababu kimsingi hii ni pesa ndogo kwa Rayvanny, watamrudishia. Na kama alivyosema manager, nimependa sana kauli ya manager ambaye amesema kwamba pesa zisiharibu undugu wetu, tunalifanyia kazi. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.